Yule kampokea Mazinge, kampakata sana yule mtoto.
Yaani
Madrasa Mazinge kampakata sana, na mpaka tukaa tunasema Mazinge huyu mtoto wa kiume.
Ni sehemu ambayo kuna majini kuliko sehemu zote hapa Tanzania.
Nani huyo? Ni nani?
Ni Sheikh Firdaus.
Sasa Firdaus siwezi kumuongelea, nishampita, nishamvuka kwenye lengi.
Okay.
Firdaus muongo muongo, niongelee watu wa maana.
Sasa dokta, kitu ambacho
Sehemu zote kuna majini, yule ni mbwa pusi, hana akili. Majini wako sehemu zote. Sema yule katembea na mfumo, kwa sababu Kariakoo kuna watu wengi, kuna sehemu inakosa majini.
Anasema wafanyabiashara
Achana, huyo ni chizi. Alishawahi kusema anaongea na Mungu, alishawahi kusema yeye akikaa akisoma dua mtu anakufa. Kwa hiyo mimi siwezi kuongea na Firdausi, ni muongo. Hata wanaoenda kwa Firdausi nao ni mataila, hawana akili. Unaendaje kwa mtu muongo muongo? Mimi sitaki kumuongea naye kwa sababu nitampeleka mjini, kaishafulia mafuta yale 12 anaochanganya, anawatupia wale wamama wanaanguka ovyo, bado anafanya ujinga ule, bado anafanya, Anazunguka.
Bado anaendelea, anazunguka.
Astaghfirullah, dunia siku akiamka watajua kwamba wao hawana akili. Ila ngoja, ndio njia zake za kutafuta riziki, masikia Mungu. Hivi pale alipozaminiwa sasa hivi kapanga chumba?
Na chumba.
Kapanga? Kashapanga?
Akiongeza kidogo.
Anapoishi kaishapanga chumba. Maana mara ya mwisho alitimuliwa kodi. Sasa hivi kapanga chumba.
Mazito ya dokta.
Astaghfirullah, wallahi nakwambia mimi nisikilize. Pale anapoweka muwazala pale sikafadhiliwa. Mazinge unamjua?
Namjua.
Mazinge anamjua Firdausi kama anavyoijua mwili wake. Na ndio maana Mazinge, na ndio maana Mazinge, yani yule Firdausi atagonga gonga kwa Mazinge apindui.
Dokta.
Mazinge yule kampokea, Mazinge kampakata sana yule mtoto.
Yani
Madrasa Mazinge kampakata sana, na mpaka tukaa tunasema Mazinge huyu mtoto wa kiume Firdausi huyo, kama anabisha akatae hapa.
Yani Mazinge anamfahamu Firdaus kama anaufahamu
Anamfahamu kama mwili wake. Aya, sasa wewe Mazinge unamwona mtu mzuri?
Dokta, dokta, dokta.
Mazinge unamwona mtu mzuri?
Katili huyo.
Mazinge. Wewe unaona zile haya au yale maneno ya kwenye mdalo, unaona yale maneno Mazinge unamwona fala?
Sema pointi. Anasema Illuminati.
Illuminati. Mazinge sio Illuminati. Sema Mazinge ni mjanja mjanja, kasoma, ana maneno mazuri, laini, matamu, mimi napenda. Ila kijana wake aliyempakata anatuongopea sana.
Mazito.
Wallahi na hapa Mazinge kampakata sana Firdaus.
Sasa dokta, hapo hapo kuhusiana na majini ya Kariakoo, hivi ni kweli wafanyabiashara wanatumia majini kwa kupata wateja?
Kila mtu anapambana anavyoweza bwana. Kuna watu wanatumia majini, kuna watu wanatumia mivuto, kuna watu, kila mtu anavyotumia mambo yake. Sasa ukisema Kariakoo, wewe kaona Kariakoo tu.
Ameona ndio eneo la biashara.
Eneo la biashara yote yana mambo mazito. Majini, kwani kuna mtu pale, wengine watumia tunguli, wengine majini. Hivyo vitu hata sio vya kuongelea kwenye media. Ni mambo ya kawaida kwenye mkusanyiko wa watu. Masoko yoyote yana majini, yana watu wachawi, yana watu wana vimbola vyao. Sasa hicho ni kitu gani cha kuwalisha watu matango pori? Kwamba majini, ina maana majini, majini. Mbona misikitini kuna majini? Mbona kanisani kuna majini? Mbona baharini kuna majini?
Dokta, kwa kijana ambaye anaanza biashara kwa saizi, unamwambia nini dokta? Umezungumza kwamba kwenye maeneo ya biashara kuna majini na matunguli na vitu vingine vingi. Sasa yeye anafanyaje?
Kijana anaanza biashara inatakiwa aloge sana, asafishe mwili wake, na akishasafisha mwili wake hakikisha anapata kinga nzuri, basi hilo ndio jambo la msingi. Kifua mbele, anaenda kufanya biashara na anafanikiwa. Na akishafanikiwa kuna hatua zingine, maana ukishapata nusu ili uwe topu, kuna hatua ambazo lazima uzipitie, ambazo ni hatua kubwa, daraja tunaita. Kwa kila daraja lina uchawi wake. Kwa hiyo wewe unauza pipi, uchawi wako utaanza mvuto mvuto. Wewe unauza madela, uchawi wako utaanza mvuto mvuto wa biashara, nini matashchiti. Ukishaanza kumiliki makampuni, utaanza uchawi mkubwa mkubwa.
Hapo kwenye kuloga dokta. Mimi ndo naanza biashara kijana, nafanyaje?
Ukitaka kuloga kwa urahisi, wewe ni kijana unaanza biashara, tafuta majani ya mbaazi, tafuta majani ya kivumbasi, tafuta na chumvi ya mawe, ogea ndani ya siku 7. Ukishaogea ndani ya siku 7, tafuta maji ya mtoto mdogo ambaye kaogeshewa hayana sabuni, tafuta na maua ya maua lozi, alafu tafuta na perfume au marashi yanunukia, weka ogea, utapata mvuto. Lakini pia usisahau kusukutua yale maji, kwa sababu ndio yatakupa mvuto unapoongea na wateja au watu, na nyingine unaweza ukamwagia au ukafanyia usafi katika biashara yako.
Dokta, tayari hapo nimeshaloga.
Mapema sana. Ngoja nikwambie, watu wanaibiwa kwa kukosa maarifa. Uchawi au matunguli sio vitu unavyoviona hivi tulivyoweka. Issue ni dawa, ujue dawa. Na mimi watu nawapiga kanyangodo kwa sababu najua dawa. Mimi ukiniamsha hata asubuhi ninakwambia dawa yoyote. Kwa mfano, niulize dawa gani ambayo unaijua wewe ngumu, mimi nikuelekeze na wananchi hawa waone kwamba mimi nawafundisha matango pori kama Firidausi au nawaambia ukweli.
Dokta, kwa kuwa tumezungumzia masuala ya biashara, dawa ya kuvuta wateja.
Dawa ya kuvuta wateja ndio hiyo nimekuambia. Dawa ya kuvuta wateja nzuri ni maganda ya mua. Maganda ya mua, mtu aliyokula ule mua, ule usembe wake ule unauunguza. Ukishaunguza ule usembe wake, unatafuta asali, unachanganya ule usembe ni kama unga, unatafuta kitu ambacho kina asili ya shaba au silver, ule usembe na asali unaweka kwa manuizi, unaacha pale. Kwa mfano kama mua huu ulivyo mtamu au asali hii inafuatwa na nyuki na kila mtu anaitumia anaipenda, basi ninaomba hapa kwangu mtu apaone pazuri, avutiwe navyo, apapende, kuwe na nuru. Unaweka kile, unaacha ile asali. Baada ya muda utashangaa inapungua, ikipungua unaongezea. Hiyo ni dawa. Umeshindwa hapo kwa mganga, ushatoa shilingi ngapi? 500,000 eh? Mimi nimekufundisha bure.
Anakuambia ni uchawi huu.
Uchawi kitu gani? Uchawi una siri. Kuna uchawi baridi, uchawi moto. Hapa Tanzania sijaona mganga mwenye uchawi moto zaidi ya Ghana na Nigeria, ambao mimi kiukweli ninawakubali, uchawi wao ni wa ukweli, ila Watanzania au waganga wa Dar es Salaam wengi matapeli.
Dokta, dawa ya pressure.
Dawa ya pressure ni simple sana, ni simple sana. Kuna yale mamikono, mtumishi, mtumishi, nipe hayo mamikono hapo nikuonyeshe mapresha, au haupati tabu. Kwenye friji hapo tunawekaga yale, naomba niwaonyeshe wananchi wangu, raia wangu wapate faida. Mimi napendaga nyie Rich Media, ninawapenda na ninawapenda kwa sababu, na ndio maana mnafika mbali hata chaneli zenu. Watu wengi mnakuja kuoji, lakini pia wanapata tiba moja tu. Hii ndio dawa ya pressure ndugu yangu, sio hii tu, yapo kuna miti mingine. Sasa ili ukishalikata ule urojo wake ndani, ule urojo wake changanya tu na kitu cha baridi. Kama ni presha yako ya kushuka unakunywa, kama ni presha yako ya kupanda, ili lazima ulichemshe, unakunywa basi.
Ni mti gani wa
Hili linaitwa mpoko D. Mpoko D, lakini kila mtu ana jina lake. Likitomea hili mpoko D huwa likikua linatoaga kitunda cha njano ambacho nacho ni tunda, lakini ni dawa kubwa sana kwa watu wenye athirika na ukimwi. Lakini pia hii hata ukimwi pia ni dawa. Unajua? Ulikuwa ujui.
Dawa?
Ukimwi ni dawa, inaongeza CD4 na inapandisha na unaweza ukapona. Wallahi billahi suli na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Dokta, ukimwi huu ambao tukiusikia.
Ukimwi huu uliotengenezwa na mzungu, pumbavu mbwa takataka wanasema umeletwa na Mungu. Huu hakuna Mungu alileta ukimwi. Ile wale ni bakteria au wale ni wadudu au ni vijidudu vilivyotengenezwa kuoperate au kucontrol dunia hii. Lakini kodi unachanganya na nini sikuambii, kuna waganga wako hapo wanasubiri. Mi kodi stoi, acha niendelee kupata hela nyingi peke yangu, ila tu mwanangu nitamlisisha. Hii ni dawa nishatibia blaza na nishakuwa na manyumba na nina manyumba mengi kupitia huu mti. Huu mti na kufundisha dawa nyingine. Mfano kama wewe una chunusi, una mikunjo, huu ulenda wake chukua na unga wa ngano, chukua na parachichi, paka paka hapa. Amka asubuhi, iraze, itakuwa kama inavuta, alafu osha na maji ya vuguvugu, vipele vyote, chunusi zote unashangaa zimekimbilia mbali. Au kama jingine unaweza ukachukua hii na Colgate, sehemu kama kuna jipu au kuna kidonda ukapaka, linaiva, unatumbua, kesho unakuwa mzima.
Dokta, tumalize na dawa ya mtu ambaye ameparalyze.
Mtu aliyeparalyze ni dawa simple na ni rahisi sana, ila wengi hawajui, wanaibiwa. Tafuta mafuta ya mzaituni au mafuta ya nazi. Utapopata mafuta ya mzaituni au mafuta ya nazi, tafuta na aliminti. Aliminti zinauzwa kwenye duka la dawa asili. Ukipata vile vitu, kuna mti mmoja unaita mfauongo. Ule mti ni kimti kidogodogo kinatambaa, ukikishika huwa kinanyauka. Changanya kwa pamoja, fanya kama unaviunguza vile vitu, unavikaanga. Yale mafuta yakishapoa, anza kumchua yule mtu. Wallahi ninaapa, ndani ya siku 5 huyo mtu utashangaa. Na kama paralaizi yake ni ndogo ndogo, ndani ya siku 3 mtu anapona kabisa.
Dokta, tumeona watu wanateseka kweli, mbona ni rahisi hivyo dawa?
Wanateseka kwa sababu hawana maarifa na walikuwa wajui. Hichi ninachokisema, nimesema, nimeapa nitakufa kwa ajili ya wananchi wangu, lakini mtu asiyekuwa na uwezo wa kwenda kwa mganga hospitali anaweza kujitibia, ajitibie. Na hizi dawa zote ninazofundisha silishi mtu matango poli, ni dawa zilizonipa mimi hela mpaka nafika hapa.
Zimenipa mpaka magorofa hapa nilipo, zimenipa watoto, familia na mke mzuri mpaka hapa nilipo. Ni dawa ambazo ukizifanya watu wakipata matokeo, ela lazima upate. Ushai kuja kilingeni kwangu ukakuta hamna watu baba?
Hapana, kwa
Watu wako nyomi. Unajua kwa nini? Ni uaminifu na vitu vilivyopo. Chakula kizuri, hata wewe utaenda kumwambia mtu bana, chakula pale ni kizuri. Kwa hiyo ukiwa na dawa watu watakuja wanaambiana.
Sio chakula, hata kama ni mwanamke dokta.
Hata kama ni mwanamke.
Okay, dokta, tukiachana na masuala hayo ya dawa,